Mstari gani wa Biblia unaitumia sana? Acha ile ambayo tushaizoea, tunataka wa kwako peke yako.
Ah, aisee, nichague tu mmoja wangu peke yangu. Labda sijui, lakini mimi kwa sababu nimesema ni muumini wa upendo, basi nitasema tu ule ule mstari unaosema tunda la Roho ni upendo, amani, uvumilivu.
Ni vile ambavyo nishawaambia mara nyingi waga sinaga jambo dogo kwenye jambo ambalo naamua kulifanya ni baada ya kukutana na mwamba. Huyu mwamba bana amemsikia sana na namjua sana, lakini kwenye hili imebidi tumtafute afu tumuulize kuna nini. Mzee mwenzangu, mambo vipi?
Poa poa mzee.
Sasa ni P. Wenyewe anamuita Uncle Mawenge, au sio? Yes, kama umesikia siku kadhaa zilizopita kuna ngoma ameliachia la Bawaba kule mtandaoni. Kubwa kabisa siku ya leo ni baada ya yeye jambo alilofanya kupitia nyimbo ya gospel ambayo tumeiona. Sisi kama Gospel Vibe TV na behind of the microphone call me Mr. AJ, behind of MIC. Nazungumza na wewe kuhusiana na hichi ambacho kimetokea karibuni hapa. Ni aliamua kufanya challenge baada ya kuona imeachiwa beat chorus kwa ajili ya challenge. Hivi wakati unaandaa ni kitu gani ambacho uliwahi kufikiria kabla watu watanipokea? Yaani wakati unaandaa hiyo challenge, wakati unaanza kuifanya, kitu gani ambacho ulikuwa unakifikiria sana?
Kwanza mara nyingi tu nilikuwa nikiongea kwenye interviews kwamba nia ya kufanya album ya gospel, kama haitakuwa album basi itakuwa ni EP, miziki michache lakini straight gospel, yani maanake nita rap kuhusiana na vitu ambavyo vitakuwa vya kiroho zaidi kuliko hivi tunafanya vya kimwili. Kwa hiyo nilikuwa nikiongea mara nyingi sana kwenye interviews na nikaanza kurekodi. So far na miziki mitatu ya gospel ambayo miwili ni Kiswahili na moja ni Kiingereza, na target yangu ilikuwa nikifika at least miziki mitano ndio nipange mkakati wa kuitoa hiyo EP ya gospel. Kwa hiyo some interviews walikuwa wakiniuliza kwamba bwana, ulikuwa unasemaga una mpango wa kufanya kitu cha gospel, mbona kimya na nini na nini, na watu ambao wapo upande wa gospel walikuwa wakinisikia na wanaonifahamu wananiambia bwana, wewe unajua huku kuna nafasi yako bwana, njoo huku na nini nini. Nawaambia bwana, kuna kitu nitakifanya kwa ajili hiyo, kama kitanilazimu kunileta moja kwa moja basi nitakuwa moja kwa moja naenda ku rap gospel tu, lakini kama nitaona kuna haja ya kuendelea kuwa kule na kufanya vitu vingine huku. By the way, ninachoshukuru ni kwamba mimi huku nilipo pia nafanya vitu ambavyo sio vya kukiuka maadili, sio vya kuwaharibia watu tabia, sio vya kuitibua jamii na vitu kama kwa bado pia nipo kwenye mlengo mzuri. Kwa kama nitakuwa nafanya gospel kwa ajili ya kuwagusa watu zaidi ndani, lakini huku naendelea kuwafunza watu vitu vya akili na kuwashape kimwili, pia vyote naweza kufanya.
Kuna sentensi ametuambia kwamba yeye anaimba hebu turudie pale ili watu.
Nilisema formula yangu ni zaidi ya 442, sitabiliki, kawa mbele kumbe loko tu. Sina papara kama zao, so cool, nipo kwenye secular music and gospel too.
Hapo ndo ambapo ametuthibitishia kwamba alikuwa na mpango wa kuja kwenye gospel. Sasa amemwambia alikuwa anafanya secular na gospel tu. Ina maana soon as possible tutamuona kwenye gospel. Na hii hapa ni Gospel Vibe. Kwa hiyo tuna vitu ambavyo vinaendana pale Gospel Vibe. Mimi nategemea kuna mambo makubwa sana kwenye muziki wako unakuja. Nadhani labda huu ndo wakati wako umefika.
Yeah, mimi nashukuru. Mara nyingi nasema nafanya vitu bora ambavyo vinaweza kuendana na kila wakati. Si ushaelewa. Kwa muda ambao mimi nipo kwenye industry ya muziki, pengine wakati huu ungekuwa ndio wakati wa watu kusema tumeshamchoka jamaa. Ushaelewa, muda mrefu kidogo. Lakini kila siku watu wanazidi kupenda ninachofanya, watu wanaibuka mashabiki wapya kwa sababu ya ubunifu na namna ambavyo naweza kudeal vizuri na mashabiki wa muziki. Kwa hiyo nashukuru Mungu kuona kila siku inakuwa ni hatua nyingine kubwa kama hivi ambavyo imekuwa hii. Mimi sikutegemea kama hii challenge ingekuwa ina impact kubwa sana kwangu. Pengine nilikuwa najua tu nafanya kitu ambacho mashabiki wangefurahia tu kukiona kwa sababu walikuwa wanataka kukiona. Kwa sababu mwanzo hii alipofanya Money Central Zone, mimi nilikuwa sijafanya bado na sikujua kama kuna challenge ya hii kitu. Sasa alipofanya nikaona watu wamenimention sana kwenye ile posti kwamba bwana, tunaona P Mawenge tunataka ufanye, tunaomba ufanye, tunaomba ufanye na vitu kama hivyo. Watu tofauti tofauti, mashabiki zangu, watu wa media wengine na vitu kama. Na mmoja ambaye ni mwanasheria, rafiki yangu afu ni mwanasheria, kwa mara nyingi namuitaga mwanasheria wangu. Kwa hiyo akaniambia bwana, mimi kama mwanasheria wako naomba hili swala ulifanyie kazi. So nikamwambia basi nitalifanya kesho mapema tu, na kweli nikalifanya. Kwa hiyo mimi nilipofanya, nilifanya kwa sababu niona imeruhusu challenge, basi acha na mimi nifanye challenge afu basi. Lakini Joel mwenyewe akaguswa na ile challenge yangu vile vile, akanicheki DM Aha, kaniambia bwana, kwanza nimefurahi kwa ambacho umekifanya, nashukuru sana, lakini pia hiyo ndo namba yangu, naomba nicheki WhatsApp ili tuwasiliane. Kwa hiyo tukawasiliana WhatsApp na ndio akataka pia akaniambia kwamba nataka ni post hii video clip yako, lakini zaidi ya yote mi ni moja ya watu ambao napenda sana unachokifanya, ni mmoja kati ya watu wanaofuatilia unachokifanya, kwa hiyo ni shabiki yako pia kwenye hiko unachokifanya.
Hao ni mashabiki wawili wamekutana, secular na gospel tu. Yaani mimi natembea na hiyo neno. Ah, unajua pia kiukweli tukiacha zile story ambazo ziko kwenye mitandao, tunafuata sijui nini, tunafuata nini. Mimi nafuatilia sana nyimbo zako. Nyimbo ya Baba kuna sentence niliipenda. Unaogopa baadaye kuja kuzalilika, yani kwamba yani mimi nilikuwa na immersion kwa vile ambavyo naielewa. Nikaona unazungumzia uwekezaji wa baadaye, utaki kuja kuwa dingi mzembe, sijui dingi mzembe. Yes, nilielewa kwa pointi hiyo. Nikawa najiuliza swali kwamba huwa ni kabla sasa hivi P Mawenge hataki baadaye kuwa dingi mzembe. Sasa hivi ni nani katika familia?
Moja ya mababa wazuri kabisa kwa mtoto wangu, na hilo nadhani sio la kujisifia, lakini watu ambao wanafuatilia maisha yangu ya mtandaoni hata ya kawaida wanajua, na mtoto wangu anaitwa Cleopatra aka Kabinti, namna ambavyo najiassociate na mtoto wangu watu wanajua kabisa huyu kweli ni moja kati ya daddies wazuri. Ehe.
Najua hapo hapo kwa sababu ni Cleopatra, ila angekuwa ni James sidhani kama ingekuwa kuna udadi sana.
Alafu hiyo naisikia kwa watu wengi, ila mimi nadhani kwa sababu ile wanasema uhusiano wa mimi na mtoto wangu ulianza kabla hajazaliwa. Pengine nadhani hiyo ndio imetia sijui uzito zaidi, kwa sababu mimi hata wife wangu wakati ana ujauzito nilikuwa namwambia, hisia zangu zinaniambia kabisa huyu ni binti huyu anakuja. Alafu huyu binti, kwa sababu mimi naitwa Cleophas, kwa hiyo nikasema huyu binti nitamuita Cleopatra. So akawa ananiambia we anza tu kujiandaa atakuwa wa kiume. Nikamwambia hapana, yani mimi hisia zangu zinaniambia sasa ni binti. Kwa hiyo hata siku alipotoka kujifungua, message ya kwanza kunitumia akiwa huko kwenye wodi ya uzazi aliniandikia Cleopatra basi. Kwa hiyo nilianza kuwa connected na mwanangu tangu huko tumboni.
Sasa hapo tunarudi kiroho sasa. Hivi hivi kanisani sana au ndo vile, yani kwa sababu ni secular music kanisani inakuwa ni changamoto. Hilo hilo tujibu vizuri.
Kwenye wimbo wa Bawaba nimesema hasa nikiwa nimepiga zangu dry na mixer, niko juu juu, yani niko high kabisa, kesho kama sio mimi navyowahi kwa misa. Yes, maana yake ni kwamba pamoja na kuwaambia watu kuhusu budget kwenye matumizi ya anasa, kwa maana ya bawaba, kuwa mbaili kwenye bata, baili wa bata, bawaba, lakini pia nilikuwa nawaonesha kuwa pamoja na bata bado asubuhi tunatakiwa tuwahi kwenye misa tumtumikie Mungu na vitu vingine viendelee. Kwa hiyo mimi ni muumini sana wa imani, imani yangu ya Kikristo, na ni muumini sana wa matendo mema, ni muumini sana wa upendo sana sana. Yani hicho ndio kitu ambacho kinaniweka kwenye wakati sahihi na wakati mzuri muda wote. Kwa sababu
Kuna hii hapa kwa P, kabla hajamalizia, kwa sababu gani? Mstari gani wa Biblia huwa unaitumia sana? Acha ile ambayo tushaizoea, tunataka wa kwako peke yako.
Aisee, nichague tu mmoja wangu peke yangu.
Yeah, ule ambao unajua kabisa hizo point kwa watu wengi.
Labda sijui, lakini mimi kwa sababu nimesema ni muumini wa upendo, basi nitasema tu ule ule mstari unaosema tunda la Roho ni upendo, amani, uvumilivu, kwa sababu hivyo ndio vinamshape binadamu wa namna yeyote. Yaani nasema mtu akiwa ana upendo, akiwa anapenda maeneo aliyopo kuwe na amani, lakini pia anakutana na changamoto anavumilia, anaweza kuifanya dunia ikawa sehemu sahihi zaidi. Ushaelewa? Yaani upendo ndio una shape kila kitu kwa kifupi. Yaani mtu awe na tabia mbovu, awe jambazi, awe na roho mbaya, mchoyo nini, lakini akiingiwa na kitu kinaitwa upendo, hivyo vingine vyote vinakuwaga vinaondoka pembeni.
P ikitokea, lakini hii tunaongea hata wasikii mbali, tunauliza ikitokea, lakini sasa hivi kanisani pale amekupa nafasi ya kusimamia kwaya, unaweza ukafanya hiyo kazi?
Sijui kwa sasa, lakini zamani nilikuwa mwimba kwaya nikiwa Sunday school, nilikuwa mwimba kwaya na ndio maana watu wameona nikiwa na tabia pia ya muziki yangu mingine napenda kuweka sauti za uimbaji humo humo peke yangu. Hata maproducer wananiambiaga hapa bwana, tumuite msanii mwingine aimbe, naambia hapana, mimi naimba mwenyewe hapa. Alafu nikiimba nakuta producer ananiangalia, ah, Wewe jamaa mbona una uimbaji? Naambia kwa sababu niliwahi kupita huko. Yaani huku tumeingia baada ya akili kukua na kuchagua, lakini kule tulishachaguliwa tayari na wazazi kwamba nenda imba na wenzako, fanya hivi. Kwa hiyo tulianzia huko. So nikipewa nafasi ya kufundisha nitafundisha kwa sababu bado nina huo uelewa wa kimafunzo ya kule kama ambavyo inatakiwa tuimbe tukiwa huko, lakini pia nina mafunzo ya kujua muziki mzima huku nje. Yes.
Sasa hii ni fursa kwa wale wanaomsikiliza P, Uncle P, Baba Cleopatra. Yaani unajua kuna sehemu mpe tu heshima yake. Sasa amebarikiwa, sio mbarikiwa bana. Tumpe heshima yake. Huyu jamaa yeye anakuambia kabisa kama umemsikia hapa, amekwambia ikitokea amepata nafasi ataitumikia. Sidhani kama anaweza akawa na kiburi cha kupinga nafasi ya alobarikiwa na Mungu. Ukiangalia hata siku ya leo wakati tunafika mpaka tunafika tunakutana na wewe, ilikuwa ni siku fulani hivi ambayo ilianza vizuri mpaka sasa hivi imeenda vizuri sana. Unajua kuna tofauti. Ushakutana na mtu asubuhi anaamka mambo yanaanza kuwa magumu tangu asubuhi. Sasa sisi kwanza tumeanza kuwasiliana na wewe jana leo, yani tumekuta mambo yameenda vile ambavyo imetakiwa. Hii ni Gospel Vibe, tuko kwako leo. Tuko mazingira yako, tuko mtaani kwako. Ni kitu gani ambacho watu wengi wa nje hawajai kukijua kuhusu wewe, lakini siku ya leo natamani tu kupitia Gospel Vibe waambie, yani wamjue huyu P ni nani, kwa sababu mtu wakati tunatoka ofisini aliuliza, si wewe si mtumishi wa Mungu, ili jina si lazima likarelate na tabia. Sasa nataka tujue kuanzia kwenye jina, je, la relate kweli na tabia na maisha, au jina limekuja kama jina la P Mawenge, lile neno Mawenge ndo la weka watu kwenye nani? Tuanzie hapo. Alafu baada ya hapo tuambie kitu gani ambacho natamani tukijue ambacho hatukijui.
Aha, tukianzia kwenye jina P Mawenge, P maana yake ni positive. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye mara nyingi napenda kusimama kwenye mambo chanya, matendo chanya, na huwa nikiongea naongea maongezi chanya. Kwa hiyo hii positivity ndio inanifanya na sustain. Lakini jina Mawenge lina maana ya msanii awapae watu elimu na gani elekezi. Kwa hiyo kwenye neno Mawenge ama jina Mawenge kuna mambo mawili makuu ambayo mimi nayazingatia. La kwanza ni elimu. Elimu maana yake nawapa watu mafunzo kupitia nachokiimba, kupitia nachokifanya kwenye sanaa yangu. Lakini pia kuna neno elekezi. Gani elekezi? Maana yake ni kwamba kama ulikuwa kwenye mlengo mbaya, basi nakurudisha kwenye mlengo mzuri, mwelekeo na kuelekeza sehemu sahihi. Kwa hiyo ni jina ambalo kwa haraka na mazoea unaweza ukalitafsiri tofauti, lakini ukilifahamu unaweza kuta lina maana kubwa kuliko wale wanaojiita majina mazuri zaidi. Kwanza kabisa ni mhubiri ama muumini mzuri sana wa vitu chanya kama ambavyo nimesema. Nikigundua hata kama ni rafiki yangu nilikuamini kiasi gani, nikigundua una namna tofauti na vile ambavyo mimi nimejijengea kwenye maisha yangu, tajaribu kukushape, ikishindikana na kuepuka. Yani iko hivyo tu. Kwa hiyo hata watu wengi sana wanasema mimi ni mgumu kujichanganya kwenye baadhi ya maeneo kwa sababu naepuka kubadilishwa. Mazingira yana nguvu ya kukutoa kwenye eneo ulilopo. Mimi tangu nakuwa naingia kwenye sanaa, naingia kwenye haya mambo yote ya kidunia, nimekutana na watu wengi wa tabia tofauti tofauti, lakini niliweza kupita vizuri kwenye katikati ya hayo maeneo. Nimewapoteza wengine kwa tabia kama hizo, wa kufariki kabisa, wengine wameharibikiwa na maisha. Umeona, wengine bahati nzuri wameweza kupata nafasi ya kubadilika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimepita kwenye mazingira hayo magumu, lakini bado nimeendelea kusimama kwenye msimamo wangu huo huo wa kuamini kwenye watu sahihi. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye siwezi kukaa na mtu asiye sahihi. Yaani iko hivyo. Kwa hiyo ukiona sehemu unioni, sijihusishi, sio sehemu sahihi kwangu. Hiyo ndio tabia nilionayo. So ni vyema watu waijue, ili mtu yeyote ananitazama sasa hivi, ananifuatilia sasa hivi, akijua kwamba hayupo kwenye mkumbo au kwenye eneo ambalo mimi nimeliongelea, basi asibodha kunitafuta, asibodha kujiweka karibu na mimi, kwa sababu hiyo haitoweza kufanikiwa. Yes.
Hapo sasa tumemgundua huyu ni nani na kwa nini ikawa ni yeye, ni kwa nini sio watu wengine. Kitu ambacho najivunia pia kwako ni kwamba nimeona upendo unaozungumzia upo. Since tunaanza mazungumzo, since tunafika, yani mpaka tumefika hapa tumekaa, tunakunywa maji nini hivi kawaida. Yes, yani kwamba kuna upendo huko ndani yake. Tofauti na upendo, lakini pia tumeona ni mtu ambaye anaishi na jamii vizuri. Yani hili nikupe hongera kwa wakati huu.
P ana familia, ni baba wa mtoto mmoja. Lakini tofauti na hivyo, tunaona kazi zinavyoenda mtandaoni, kwenye mitandao ya kijamii, Audiomack, Boomplay, kote kule. Jina lake ni lile P Mawenge, si ndio? Na tunategemea aje atuachie EP moja kali sana kwa ajili ya muziki huu. Mimi naamini itakuwa ni mlango mzuri kati yako wewe na Joel Lwaga.
Yeah. Itakuwa ni mara ya pili kukutana naye kwenye mziki. Niliwahi kukutana naye kwenye mziki. Kuna mziki wa rafiki yangu anaitwa Truba TZ, ulikuwa unaitwa Furaha Kubwa. Ehe, alikuwa anaongea kuhusiana na mambo ambayo yamemfurahisha au Mungu amemfanyia na yamempa furaha kwenye maisha yake. Kwa wimbo aliuita Furaha Kubwa, na Truba akamshirikisha Joel Lwaga kwenye huo wimbo wa Furaha Kubwa. Brother aliimba sana mule ndani, lakini Truba akasema nataka na mtu wa rap pia nimshirikishe, ila aliona mtu anayeendana na concept hiyo ama content ya namna hiyo ni P Mawenge. Kwa hiyo nikafanya ule wimbo mule. Hatukubahatika kukutana na Joel kwa sababu kwanza kurekodi kila mtu arekodi mwenyewe. Joel nadhani pia ana studio zake ambazo anarekodi, anampa jamaa verse na mimi nirekodi kwenye studio yangu nikampa jamaa verse. Kwenye video alikuwa yupo kwenye shughuli zake ambazo hazikufanya tukutane kwenye video. Kwa hiyo mimi na jamaa tukashoot pamoja, yeye akashuti cha kwake akakituma, then vikachanganywa humo. Kwa hiyo nilitamani kupitia tu ile project ningeanza kukutana naye, pengine ujamaa wangu na yeye ungeanzia pale pale. Kama nilivyosema, mimi pia ni moja ya mashabiki zake, lakini nilishtushwa baada ya kuona kumbe na yeye ni moja ya mashabiki zangu, ushaelewa? Ehe, kwa hiyo tulifanya wimbo mule. Ina maana kama ikitokea nafanya wimbo na Joel sasa hivi, itakuwa ni mara ya pili nakutana naye kwenye wimbo, lakini this time itakuwa maana ni wimbo wa kwangu mwenyewe. Kama ni wa kwake basi ni wa kwake yeye mwenyewe, sio tena tumekutanishwa na mtu tofauti.
Hawa ni mashabiki. Hawa ni nani? Mashabiki. Zingatia neno mashabiki. Huyu anamshabikia yeye na yeye anashabikiwa na yeye. Sasa kupitia hicho tunaona kabisa tunajenga kitu kwamba wakati sahihi. Yaani Mungu aga hawai wala achelewi, wakati sahihi. Zingatia hilo pia. Alafu kuna hii hapa ameliongea kama umelielewa na likazia zaidi. Alikuwa na rafiki yake anazungumzia furaha kubwa, akamshirikisha Joel. Hapo unapata concept kabisa kwamba hawa watu sio kwamba yani pia sio kwamba ni mtu ambaye ametuambia kwa sababu ya hii challenge, ametuambia ni mtu positive kwa sababu ina maana kumbe ni maisha yake katika mfumo huo. Alafu pia ikaitwa, sema ni kwamba hajataka kuitika. Mzee unajua umeitwa, yaani Mungu amekuita alafu amekuita, wewe hujui kama unataka kuitwa, umeitwa. Kwa hiyo wakati utaposikia sauti imekuja nyumbani kwa kupitia mtoto, mama, uwe mwenyewe ndio utagundua, ila nikwambie tu kwamba umeitwa. Ndio maana vitu hivi unajikuta automatically, unakuta zile roho za kutenda mema zinakuwa ziko na wewe. Yale mambo mazuri yanakuwa yako na wewe. Ndio maana kwenye yale mabaya huyawezi. Sasa nakwambia umeitwa. Hapo au unataka kusemaje hapo?
Mimi naona pia hilo, naona kuwa nimeitwa, lakini pia nimeitika, yani sijabisha, nimeitika. Isipokuwa tu ni kuweka vitu kwenye mlengo mmoja sahihi. Nadhani hiyo ndio swala zuri zaidi. Ndio maana nikasema nitakapotoa EP ya gospel ambayo nimewaahidi watu, maanake from there miziki yoyote itakayokuwa inafanyika kutoka kwangu ambayo ni secular, yoyote secular, itakuwa ni either mziki unaoelimisha, yani una message ndani yake ya kufunza, either ni mziki wa kusimulia jambo, kama ni simulizi ambayo itamfanya mtu akisikia hiyo simulizi kuna kitu atajifunza. Yani nita base kwenye muziki ambao utakuwa una mafunzo zaidi na ulio positive zaidi kuliko miziki ya kuongelea either anasa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nitakuwa moja kwa moja nipo kwenye gospel, lakini ni gospel plus secular.
Hiyo S, hiyo gospel plus tuiache hiyo S. Tuiache hiyo S, itabaki itakuwa ni gospel kwa pamoja. Lakini kitu ambacho nafurahia, unajua ni muda ni mdogo lakini sitamani muda uishe. Ila na enjoy zaidi kwenye kupitia Gospeltainment ndani ya Gospel Vibe Online TV. Tupo na jamaa na tunazungumza naye mengi sana, na hapa kama ambavyo umemsikia na mimi umenisikia nikiwa namuuliza, naendelea dondosha comment yako hapo. Unatamani afanye nyimbo yake ya gospel baada ya Joel Lwaga afanye na nani mwingine? Yaani sisi wengi ambao tuko hapa tunatamani aanze na Joel. Alafu Joel tunaomba upokee huu uitikio wetu. Sisi tunaomba, sisi ndo tumeomba upokee uitikio kwa mwamba kwamba afanye ngoma moja na wewe. Alishai kufanya lakini haikuwa mmekutana. Hii umefanya na tayari kuna ka connection kametokea. Mimi naamini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Walikuwa watu wengi sana wangefanya naye, wangefanya challenge ya wengi sana waliomaliza, lakini kwa nini imekuwa ya Joel? Kwa nini imekuwa Joel leo amekuwa wameweza kuwa marafiki tena kwa wakati mwingine? Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Bwana, ngoja tumwachie kidogo atupe ile freestyle aliyokuwa anaimba kule, mtu muachie kidogo baba. Mimi nakukabidhi kipaza.
Okay. Hey yo, ladies and gentlemen, si tuko ndani now, vibes ziko on, ni muda wa burudani now. Manzi alodata na mimi azame chumbani now, nimuoneshe kazi tujue nani ni nani now. Ha, mi wasifai kabisa na hasa nikisha piga zangu dry na mixer, niwe juu juu, niwe hai kabisa. Kesho kama sio mimi navyowahi kwa misa, tumeshakuwa madingi men, so matumizi wani nyatu nyatu, maana tutaki kukataringi men, sije niona pimbi men, kwa vicheche ni mwage nyingi nyingi home watoto wale mbilimbi men. Ha, akili nyingi kichwani, japo kweli tumepagawa na misingi ya fani, hatutaki tuishi life ya madingi wa zamani, tukazeeka tegemea ushindi wa mezani.
Tazama.